Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Hii ni makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Mary Goret Richard, niko hapa na mwenzangu Yusufu Mazimu.
Tufurahi, tufurahi na mwaka mpya, tule tuvae tunywe soda, ni mwaka mpya o mama.
Mwishoni na mwanzoni mwa mwaka kama wakati huu, Mary, ni wakati ambao kuna heka heka nyingi tu ambazo zinahitaji gharama kubwa na za ziada kwenda kuzikamilisha. Sasa Haba na Haba leo inaangalia kuhusu utamaduni wa kuweka akiba ili nyakati muhimu zikiwemo kama hizi zisikukute ukiwa mikono mitupu.
Ni kweli, na katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii tumekuuliza umeweka kiasi gani cha pesa kama akiba tangu mwaka 2017 ulipoanza na ambazo zinakusaidia kwa wakati huu.
Siku hizi kukata mwaka ni kazi kubwa, tule tuvae tunywe soda, ni mwaka mpya o mama.
Changia nasi kupitia kurasa zetu za Facebook na Instagram kwa anwani ya BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Pia tutumie ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba 0785236938 na tutausoma ujumbe wako baadaye.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Kwa Tanzania imezoeleka wakati wa sikukuu za mwishoni na mwanzoni mwa mwaka mpaka mwezi wa pili ni wakati ambao una matukio mengi yanayohitaji pesa. Kwa mfano sikukuu za Christmas, mwaka mpya na siku ya wapendanao. Lakini wakati huo huo pia kuna January ambako kuna mambo mengine kama ada za shule, kodi za pango kwa wanaopangisha nyumba, lakini pamoja na safari za mapumziko ya likizo, kutembelea ndugu, jamaa na marafiki na hata kuhani makaburi ya ndugu.
Sasa Mary, kuna utafiti hapa umefanywa mwaka 2014 na Finscope Tanzania unaonyesha kwamba 90% ya Watanzania hawawezi kukidhi mahitaji yao kwa sababu wanaishiwa pesa mapema tu kabla ya muda wa malipo ya mahitaji ambayo yanahusika. Salumu Awadhi, mtaalamu wa masuala ya fedha anayeelimisha masuala haya ya fedha na akiba kupitia mitandao ya kijamii, anafafanua kidogo kuhusu utafiti huo na kueleza kwa nini ni muhimu kuweka akiba.
Mwaka 2014 kuna survey moja inaitwa Finscope survey ilifanyika na indicate kwamba 90% ya watu ambao walihojiwa Tanzania walikuwa hawawezi kumiti mahitaji, wanaishiwa pesa kabla ya kutimiza mahitaji yao ya msingi. Yaani kama umechukua watu wale ambao walihojiwa, kama ni watu 100, then watu 90 hawana uwezo wa kukidhi mahitaji yao kwa sababu wanaishiwa pesa kabla muda yale malipo haujafika. Kama wewe unatakiwa umlipe mshahara dada nyumbani kwako, ikifika ile tarehe huna uwezo wa kumlipa kwa sababu pesa umeishiwa. Kama unatakiwa ulipe rent, wewe kodi ya nyumba, ikifika ile tarehe ya kulipa kodi huna zile pesa. Kama wewe unataka kulipia bili ya maji, ikifika tarehe huwezi kulipa kwa sababu huna ile pesa. Kama unatakiwa umlipe mwanao ada, ikifika tarehe ya kulipa ada huna ile pesa. Na kwa nini tunataka tuweke akiba? Kwa sababu tuna face a lot of uncertainties na mambo mengi ambayo tunakuwa tuyategemei. Kuna kupata maradhi, kuna kuuguliwa labda na mkeo au mumeo au wanao au wazazi au watu ambao wanakutegemea. Kuna masuala ya kukosa kazi yako, labda kufukuzwa, kusimamishwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya saving.
Pamoja na umuhimu huu wa kuweka akiba unaoelezwa hapa na mtaalam Salum Awadhi, mtaalam wa masuala ya fedha, je, Watanzania wanafahamu kwa kiwango hicho umuhimu wa kujiwekea akiba? Mwandishi wetu Mariam Matundu amefanya mjadala mfupi na baadhi ya wananchi kutoka mkoa wa Dodoma.
Nimekaa kitako na baadhi ya wakazi wa Kikuyu hapa Dodoma kuzungumza kuhusu utamaduni wa kuweka akiba. Niko na Bwana Hassan Mdaki, Leokadia Balamagamba, niko na Mary Mwalabu, niko na Bill Chidabwa. Naanza kwa kuwauliza wanaelewa umuhimu wa kuweka akiba ya pesa.
Yaani kweli kuna umuhimu wa kuweka akiba ya pesa kwa sababu binadamu tunakumbwa na vitu vingi kwa wakati tofauti, ikiwepo matatizo. Sasa unaweza ukajikuta unapata tatizo hauna akiba, hiyo italeta shida.
Mimi kwa upande wangu umuhimu wa kuweka akiba kweli ni upo, lakini kwanza tungejua kwanza akiba yenyewe ni nini. Kwa uelewa wangu mimi, akiba Ni kile kinachozidi kwenye kipato kutokana na zao fulani. Yaani kwa mfano ukiwa na biashara, ukiwa na mradi, unapopiga mahesabu yako labda mwisho wa wiki, mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka, kile kinachozidi katika lile fao lako ndo tunaita akiba.
Umuhimu wa kuweka akiba ninavyofahamu mimi ni kwamba unapoweka akiba ni kwamba unaweka matarajio ya baadaye kwamba pindi nitakapotokea na matatizo, hii akiba yangu itaweza kunisaidia.
Wewe unaweka akiba?
Kwa kweli mimi siwezi kukudanganya, akiba niliyokuwa nimeweka ni ya jumuiya.
Na toka umeanza kuweka akiba, umeshaweka shingapi tangu mwaka uanze?
Mpaka sasa hivi nimefikisha milioni 1.5.
Na akiba yako inakusaidiaje?
Akiba yangu mimi inanisaidia kwa sababu hiyo hela nimeweka kwa ajili ya malengo, na shughuli yangu ni kwamba ni pale ninapotokea na dharura ndipo napoenda kuichukua.
Na rudi kwa dada Leocadia, unaweka akiba?
Hapana, siweki akiba.
Kwa nini?
Nakuwa na matumizi mengi kuliko kuweka akiba, afu haizai na baadaye inakatwa. Ukiweka benki, M-Pesa lazima ukitoa utakatwa. Kwa hiyo bora tu mimi nikanunue labda vitu vingine hivyo.
Umesema kwamba huweki akiba ya pesa, lakini unajua umuhimu wa kuweka akiba.
Ndiyo najua.
Na Bwana Hassan Mdaki hapa, yeye anaweka akiba. Umejifunza nini kutoka kwake?
Ninaendelea kujifunza, lakini katika kujifunza naona bado mimi sijakubaliana nayo.
Mary Mwarabu, wewe kwa upande wako unaweka akiba?
Hata sile sijui inawekaga ndo akiba, si ndo sio akiba hata sile, kwa sababu yani kisemo cha dada Leocadia kwamba unaweza usiweke pesa ukaiinvest sehemu. Na pia yani mimi niko kote kote, akiba ya benki ninayo na akiba pia ya kuwekeza pia nipo. Kwa mimi niko kote kote.
Akiba ya pesa?
Ninayo.
Mary Mwarabu yeye pia anaweka akiba. Ni njia gani ambazo unatumia kuweka akiba wakati huo ukikwepa haya makato ambayo dada anayaogopa?
Mimi kama mwanamke, kama mjasiriamali, nina pia vikundi hivi vya kina mama wenzetu ambapo huwa tuna ile hela ili kama dada anavyosema anaogopa makato, sasa sisi huwa tunaizungusha. Pia mbali na vikoba tulivyonavyo sisi kina mama, tunajiwekea mimi mwenyewe ile kidogo kidogo kwenye kibubu changu, sababu huwezi kuomba hela kila saa, kila wakati, kila siku. Hata mume mwenyewe atakuchoka. Kwa hiyo mimi kama mwanamke najiwekea visenti senti vyangu kwenye tunaita vibubu. Sisi wahenga tunafahamu hilo, tunaweka kwenye vibubu.
Kuna njia nyingine hapa imeibuka ya kuweka akiba kama kibubu, haukatwi kule. Hii njia unaionaje?
Sasa hapo kuna swala zima la matumizi ya kawaida kila siku. Mimi kama mdada na ni mama pia, kuna yale mahitaji ambayo yanakuwa sio ya lazima. Alafu saa zingine nakuwa na tamaa, naingia tamaa, lazima nitachukua ile hela nitaitumia vibaya. Kwa hiyo na yenyewe mimi siwezi.
Uweke akiba ya pesa tangu mwaka umeanza. Sasa katika msimu huu wa sikukuu unajikimu vipi? Unamudu vipi matumizi?
Bado mimi nasimamia pale pale kwamba siweki akiba kwa ajili ya sikukuu.
Wakati unaongea hapa, Hassan Mdaki alikuwa anakutizama. Naona ana cha kuongeza hapa.
Mimi kwa kweli namshangaa binti hapo kwa kusema kwamba yeye haweki akiba kwa kuhofia kwamba anaweza akapata hasara. Lazima abadilike, twende na wakati.
Sawa, wakati unaongea pia nimeona dada ananyosha kidole. Karibu.
Asante. Mimi nilikuwa nataka nimjibu mwanamke mwenzangu hapa. Ni kweli sisi wanawake tunakuwaga tuna matumizi mazuri ya pesa, lakini ukiwa na akiba, mimi nilivyosema kwenye vibubu umeshtuka kidogo, ndio. Kwa sababu gani? Ile ni hela yangu mimi binafsi, nakuwa na malengo nayo. Kwa hiyo ile hela ambayo nitaiweka kwenye kibubu haitahusika na mtu yoyote zaidi yangu mimi mwenyewe. Lakini kwa mtu yoyote anayejielewa katika ulimwengu tulionao sasa hivi, akiba ni muhimu, sio tu za kuweka benki na kwenye miradi, hata hela kidogo kidogo ndani pia ni muhimu.
Ni mjadala mfupi kutoka mkoa wa Dodoma kwa mwandishi wetu Mariam Matundu. Kubwa katika mjadala huu, wananchi wanauona umuhimu wa kuweka akiba ama kusave kama wengine ambavyo wanafahamu. Changamoto inakuja pale hicho cha kusave ama cha kuweka akiba kiko wapi? Kwa sababu mahitaji ni mengi kuliko vipato vyao.
Swali kubwa sana.
Inawezekana mtu mwenye kipato cha chini akaweka akiba.
Sawa sawa, na analijibu hapa jambo hilo Anthony Magoha. Yeye ni mmoja wa wataalamu wa masuala haya ya kuweka akiba hapa nchini. Magoha tunaye hapa studio. Karibu sana Magoha.
Asante sana.
Ni rahisi kiasi gani ama inawezekana kwa mtu mwenye kipato cha chini kuweka akiba kama ambavyo Maria ameuliza hapa?
Inawezekana, nitakupa njia tano ambazo zitakusababisha wewe kuweka akiba au unaweza ukaweka akiba
Hata kama una kipato kidogo.
hata kama ni kipato kidogo. Kwa mfano, njia ya kwanza, kupunguza matumizi. Matumizi unapunguza vipi? Wewe unanunua umeme kwa mwezi au kwa wiki, uko chumbani, Umewasha taa, unakwenda sebuleni, unaacha taa ya chumbani inawaka wakati haina ulazima. Unazima ile taa chumbani, unakwenda sebuleni, unafanya shughuli zako, baada ya hapo unarudi, unawasha taa ile, unaendelea shughuli nyingine. Jambo la pili, nunua vitu kwa bei ya jumla, itakusaidia kupunguza gharama nyingi tu. Njia ya tatu, fanya mwenyewe shughuli ndogo ndogo za nyumbani. Kwa mfano, una bustani nyumbani kwako, au la kiti kimeharibika, au la kitasa kimeharibika, unaweza ukafanya mwenyewe. Chukua msumari, gonga.
Kama huwezi sasa.
Kama wewe hapana, utaweza tu, utaweza. Njia ya nne, punguza kununua chakula hotelini au vinywaji hotelini, kwa sababu kama
Niko kazini, niko safarini kwa mfano, kwa nini nisinunue chakula hotelini sasa?
unapika nyumbani kwako, unaweka kwenye container, unabeba, una container chena kinakuwa ni safe zaidi, kina hakuwezi kukuumiza hata tumbo, na wewe unakuwa umesave cha mchana, na una maji yako na chakula, umesave hela. Umesave hela. Ni njia mojawapo nzuri sana kwa kila Mtanzania. Njia ya tano, wekeza ujiongezee kipato. Wewe una save shilingi 1000, shilingi 2000. Nunua hata karanga, uza vitumbua, mama hapiki vitumbua, auze, itakusaidia wewe kuongeza kipato ambacho kitakuwezesha katika shughuli nyingine mbele ya safari. Kwa hiyo zile 1000, 2000 unazopata unaweza kuzisave ili zikusaidie mbele.
Kuweka akiba.
Kwa hiyo kuweka akiba.
Msikilizaji, kwa majibu haya ya Magoa ni kwamba inawezekana kuweka akiba hata kama kipato chako ni kidogo.
Kwamba pamoja na mambo mengine inawezekana kama mtu atapunguza matumizi yasiyo ya lazima. Utanunua vitu vya bei ya jumla pamoja na kupunguza safari za hapa na pale, labda kwenda baa ama kula hotelini, badala yake ukapika nyumbani. Je, haya ni rahisi kufanyika? Yusufu, unafanya?
Ngoja tukawasikie baadhi ya Watanzania ambao tumewauliza kama ni rahisi kwao kuweka akiba na kutumia akiba zao katika wakati mwafaka.
Mimi kwa jina naitwa Winifrida Epifani, nakaa katika wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera. Yaani nikipata kahela hata ikiwa 500 au 1000, 5,000, naenda kwa wakala ananiwekea kwa njia ya simu. Yaani hii inanisaidia katika maisha yangu.
Naitwa Malime Masala, natokea Mwanza, mtaa wa Nyegezi. Kwa upande wangu mimi inakuwa ni rahisi kuweka akiba kutokana na sababu zangu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni matumizi. Kwa mfano labda naweza kununua labda suruali 5 na shati zangu 5. Hizo naweza kutumia mwaka mzima kufanya akiba. Sababu kuu nyingine ya pili, kwa mfano siwezi nikafanya manunuzi kwa vitu ambavyo sina malengo au sijaviwekea budget.
Kwa majina anaitwa Domitian Mwalusito, mimi ni mkazi wa Ngurudoto, Singida. Kwanza mimi nikikumbuka zamani huko mtaani kwetu tulikuwa tuna tabia ya kuchanga hela, ile mnaziweka wakati tuko wadogo, afu ikifika sikukuu tunazitumia, iwe sikukuu labda Pasaka au mwaka mpya au Idi, inategemea. Nimeweza hata kurithisha watoto wangu. Wenyewe wana tabia pia kutunza pesa hivyo kibubu, ila hainaga muda maalum. Wakijisikia siku kuvunja kibubu, wanavunja, wanatumia. Kwa hiyo ni utaratibu ambao upo, mimi binafsi na huwa naufuatilia sana. Hata sasa hivi na kibubu, lakini sio cha sikukuu. Kina malengo yake hapo baadaye baadaye.
Kufuatia majibu haya ya wananchi hawa ambao tumewasikia, ambao wanawakilisha maoni ya Watanzania walio wengi na taarifa ambayo tumezisikiliza tangu makala hii ya leo kuanza ya Haba na Haba, nini hasa umejifunza Maria?
Kwa kweli nimejifunza ni kwamba kwanza hukunijibu swali langu, wewe unafanya hivyo.
Nitakujibu mbele, usijali.
Umenipotezea. Nilichojifunza hapa ni kwamba watu wanajua umuhimu wa kuweka akiba, lakini namna kuiweka hiyo akiba ndio changamoto.
Sasa upo hapa mfano wa familia ambayo ina utamaduni wa kuweka akiba. Tujue inawezaje? Familia hii imejaa vibubu, akaunti na vikoba, kuanzia mama mpaka watoto, kila mmoja anaweka akiba yake kwa matumizi yake ya baadaye. Mwenzangu Merigold Richard ameitembelea familia hii ya Bi Shamimu Mwasha hapa Dar es Salaam.
Karibu. Asante. Mambo toto? Marhaba, mambo.
Sasa kutoka hivi kwa mazoezini. Sasa muda kama unatoka ndo narudi, naoga najiandaa.
Unaenda mazoezini saa ngapi?
Saa 12:30. Okay, naitwa Shamim Mwasha, mimi ni blogger, pia mjasiriamali.
Huyu ni mama wa watoto watatu. Kwa miaka yake yote, kuweka akiba ni utamaduni wake.
Naweza kusema napanga kwa mwaka.
Kama unavyojua kuna yale matumizi basic, mfano ada za watoto, yani hizo lazima zipo. Mimi nalipa pango la ofisi yangu, kwa hiyo pia uwaga naipanga kwenye bajeti yangu. Yani vile vitu ambavyo lazima nitoe ndo navifanyia budget, na vikitokea kitu kingine maybe na plan, nataka kitu kipya, maybe pochi, sijui simu mpya imetoka na plan.
Unapangaje budget?
Sinakuwa na malengo, naanzisha mambo ya kuweka kibubu, naweka benki na save
Una vibubu. Naviona hapa. Naona vibubu viko vitatu. Sisi tumezoea vile vibubu vya chambao.
ya nini chambao nacho, ila kipo ofisini. Sasa you can imagine kwa nini kipo ofisini.
Akiba haiozi. Akiwa na taaluma yake ya biashara kubwa, Bi Shamim anaona umuhimu wa kuweka akiba kidogo kidogo, hata kwa kutumia vibubu, kiasi ambacho anahamisha utamaduni huo kwa watoto wake na familia yake kwa ujumla.
Okay, unavyoona kwa vile vitatu vya makopo, kimoja kikubwa ni cha kwangu mimi. Chenchi chenchi zangu zile nazorudi nazo ambazo nahisi siku hiyo nimemaliza, ndo natupiaga huku.
100, 200.
100, 200, 1000, au siku leo nimepata hela ambazo yani sikuwa nazitegemea, hazipo kwenye mahesabu yangu ya kila siku, nazitupia huko. Hivyo viwili vidogo ni vya watoto wangu.
Umewafundisha watoto kuweka akiba?
Nimewafundisha sababu wanaweza wakawa wanataka kitu ambacho mimi kwa wakati huo nishakwambia mimi ni mtu wa budget. Siwezi kuwanunulia, wanataka wanunue toys, sijui wanataka kununua. Mimi nishawaambiaga mimi sinunui toy. Yaani sinunuagi vitu vya anasa. Kwa hiyo mnataka vitu vyenu vya anasa, save your money.
Waweke akiba.
Yes, waweke akiba.
Wanaweka akiba hizo pesa kutoka wapi?
Okay, labda utaongea nao watakwambia wenyewe.
Niko nao hapa. Mambo?
Poa.
Unawekaje akiba? Mama amekufundishaje?
Kuna mgeni akija au bibi yangu au rafiki yangu au mamangu ananipa hela kama zawadi, naenda kuweka kwenye kibubu changu, alafu naenda mimi na mamangu kwenye bank, ndo tunaenda
Mkiweka kwenye kibubu baadaye mnaenda kuweka benki. Kuna kitu gani umewahi kununua na hela zako za ulizoweka kwenye kibubu baadaye ukaenda kuweka benki?
Spina.
Kitu cha kuchezea. Unaweza kunionyesha?
Kishaharibika.
Imeharibika. Na wewe unaweka akiba?
Ndio.
Pesa zinatoka wapi za kuweka?
Saa ingine ananipaga mama, rafiki yake mama na au baba.
Umeshawahi kuweka mpaka ikafika shilingi ngapi?
Sijawahi kufungua.
Hujawahi kufungua bado? Wewe bado unaweka eh?
Ndio.
Aha, siku ukifungua utaniita, si ndio?
Haya.
Na wewe mtoto mdogo kabisa.
Okay. Ilikuwa ni kama ya udongo ile kama kichungu. Sasa tunajua huyo ni mtundu, ana miaka 3, kwa hiyo akiona zake ni bibi, akawa anavutavuta, siku nikaja nikakuta kimevunjika.
Anachukua. Kwa hiyo ukukuta hata shilingi 10.
Yaani na kitu kingine ni babake anambia, hey, wawekea wanao, nikimkuta tu ataenda yaya, weka 5,000 5 hapo. Yaani nikikuta tu anaambia dumbukiza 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 vibubu vya watoto. Ya yeye ndo alikuwa anawekaga.
Unadhani kuthamini hizo hela ndogo ndogo inamsaidia mtu katika kupata kitu kikubwa ambacho anakihitaji?
Always, ndio maana wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha, si ndio? Kwa hiyo mimi naamini hela ndogo nikiiweka leo hadi mwisho wa mwaka, imagine nikiweka kidogo kidogo kidogo, mwisho wa mwaka nikija kupasua kile haitakuwa kidogo tena, itakuwa hela nyingi.
Bi Shamimu hapa amenifundisha jambo kwamba unaweza kumfundisha utamaduni wa kuweka akiba hata mtoto wako mdogo akaweza kutumia kwa mahitaji hapo baadaye.
Kwa mahitaji yake binafsi anayotaka. Ni kweli kabisa Yusuf, lakini unaweza kusema labda kwa sababu yeye yuko mjini, angekuwa kijijini pengine utamaduni wa kuweka akiba ungekuwa tofauti.
Kwani kijijini kuna kuwaje kwenye akiba?
Tuangalie hapa, Steve Kanyefu mwandishi wetu kutoka Shinyanga anamleta Bi Agnes Vincent wa moja ya vijiji huko Shinyanga kuona anawekaje akiba na inamsaidiaje kwenye mahitaji yake na familia yake, ikiwemo nyakati kama hizi za mwishoni mwa mwaka, yani sikukuu pamoja na mwanzoni mwa mwaka.
Leo nimeweka kambi katika kijiji cha Nelegani, kata ya Kizumbi, kilomita 6 hivi kutoka Shinyanga mjini, na lengo la kuweka kambi katika eneo hili ni kutaka kuzungumza na Bi Agnes Vincent. Tazama ni kwa namna gani anaweka akiba yake kwa ajili ya malengo fulani.
Mazao nikivuna naweka akiba. Baadaye msimu ukifika kama hivi kilimo nauza, na hiyo hiyo baadaye kama hivi mfano sikukuu sasa hivi watoto wanahitaji kuvaa, mahitaji ya shule, watoto wakifungua uniform, madaftari, viatu na matumizi mengine madogo madogo ya shule. Kingine huwa nimejiunga kwenye kikundi huko Ibinzamata.
Ikitokea mimi nimebeba rafiki zangu tuwe wageni wenu kipindi cha sikukuu, vipi hiyo akiba itatosheleza kweli ama?
Hamna, itatosheleza hata mkija 10.
Basi mko vizuri.
Naam, baada ya kuzungumza na Bi Agnes Vincent, pembeni yangu hapa ni Bwana Andrea Agustino ambaye anaishi na Bi Agnes Vincent. Ningependa kufahamu kutoka kwako Bwana Agustino, ni kwa namna gani unamsaidia Bi Agnes katika kuweka akiba?
Tunapanga ni mazao yapi ambayo tuweke kwa ajili ya chakula na mengine kwa ajili ya biashara. Mfano kama nilivyosema mpunga na choroko, basi tunaweka mazao aina mbili hiyo ambayo tunaita ni ya biashara. Mengine yanayobaki kama mahindi, karanga, labda sukuma tunasema kuna michembe au matoboro, basi hayo tunaweka kwa ajili ya chakula.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Msikilizaji, hii ni Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hoja leo ni umuhimu wa kuweka akiba, na katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii tumekuuliza umeweka kiasi gani cha pesa kama akiba tangu mwaka 2017 uanze na ambazo zinakusaidia kwa wakati huu. Esther Hayuma anakusomea ujumbe wako.
Asante sana, na moja kwa moja nimekamata ujumbe wake David Malezu Senyi toka Maswa, Simiyu, Tanzania. Anasema pesa haziwekeki miaka hii, kila nikifikisha laki inatokea shida ya 200,000. Kwa mlioweka mkatimiza lengo, naombeni mwaliko. Himidi Abisalomu Sega wa Kibondo, Kigoma, Tanzania anasema niliwekeza katika miradi mbalimbali kama kilimo, ufugaji na hata biashara. Kwa hiyo fedha hizo zinanisaidia kufanikisha sikukuu zangu na hata mwanzo wa mwaka wa 2018. Nikimaliza na Richard Galilahi wa Lulembela anasema yeye kwa mwaka huu ana akiba nzuri kuliko miaka yote, kwa hiyo sikukuu zote ni nzuri kwake.
Asante Esther kwa maoni hayo ya msikilizaji. Yusuf, nikuulize, narudia swali langu, unawekaje akiba na inakusaidiaje?
Karibu. Kuna njia nyingi, lakini moja na bana matumizi. Kwa mfano kama umeme siutumii, nazima vifaa vya umeme, king'amuzi napunguza, kama kile kikubwa sikitumii, chaneli zingine nazitoa, lakini pia sinunui vitu ambavyo si vya lazima sana kuvifanya na nanunua vitu vya bei ya jumla. Hivyo ndivyo ambavyo nafanya mimi kwa wakati wote.
Uko vizuri. Kwa hiyo akiba wewe inayobaki unaifanyia nini? Auweki kwenye vibubu?
Mara nyingi nakwenda benki.
Haya anayosema Yusuf ndio makubwa ya kujifunza katika makala hii, kama alivyosema mtaalam pale awali kuhusu njia zinazokusaidia kupata akiba na kuitunza kwa ajili ya baadaye. Na hili limemsaidia Bi Farida Juma kama mwandishi wetu Mohamed Kabwanga kutoka Zanzibar anavyotuarifu.
Hapa ni bandari ya Zanzibar, mamia ya watu wakiendelea na harakati za usafiri. Karibu watu 2000 hutumia bandari hii kwa siku kuingia visiwani hapa. Na hapa nasogea kando kuzungumza na mmoja ya watu hao, Bi Farida Juma, ambaye amekuja visiwani hapa kupumzika na familia yake wakati huu wa sikukuu na likizo ya mwisho wa mwaka. Naona umefurahi sana. Kwa nini umefurahi?
Nimefurahi kwa kuwa sijawahi kufika Zanzibar.
Namuona pembeni yangu hapa, huyu ndio mzee.
Huu ndio mzee.
Pole na safari.
Asante sana.
Safari ya kuja Zanzibar mwaka huu uliipanga au imekuja tu hii?
Nilipanga kwa sababu kila mwaka huwa naenda sehemu tofauti tofauti tofauti.
Kwa makisio kwamba itawagharimu kiasi gani kwa muda wote utakokuwepo hapa, na mtakuwepo kwa muda gani?
Nitakuwepo kwa muda wa wiki moja mpaka Ijumaa jioni nitarudi Dar es Salaam kuendelea na shughuli zangu zingine kama kawaida. Kwa gharama nimejiwekea kama 1,250,000 hivi.
Hizi ni pesa nyingi kwa maisha ya Watanzania walio wengi, kuzipata kwa mara moja ni mtihani. Na hapa namuuliza fedha iliyogharimu safari hii zimetoka wapi au ameweka akiba?
Mimi ni mfanya biashara ambapo inapokaribia mwezi wa 12 nakuwa najiwekea akiba na akaunti ya biashara na akaunti ya kwangu mimi mwenyewe. Sasa kwa maana hiyo ninapoamua kila baada ya mwaka huwa natoka, najua pesa jinsi ya kubalance.
Bi Farida anasema hakujua kwamba mumewe ameweka akiba kwa ajili ya safari hii.
Nilikuwa najua tu kaunti ya mtoto kamfungulia, lakini safari ya kuja huku Zanzibar nilikuwa sijui.
Narejea kwa mzee Abubakar na kumuuliza mwaka unaanza, kuna matumizi mengi kama ada za shule, pango na matumizi mengine. Anafikiri akitoka Zanzibar maisha yatakuwaje?
Hapana, haitoniathiri chochote kwa sababu ni kitu ambacho nimekipanga toka awali. Hali halisi ilivyo, pesa za kodi za watoto, pango la shule, kila kitu kiko sawa, hakuna tatizo lolote. Japo ni ngumu kwa Mtanzania, lakini hali halisi tunakwenda kwa mujibu wa hali inavyojitokeza. Ni kitu ambacho tunakwenda nacho, tunajisogeza hivyo hivyo kidogo kidogo.
Ni taarifa mwandishi wetu Mohamed Kabwanga kutoka Zanzibar.
Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Mimi ni Yusufu Mazimu, mwenzangu hapa ni Mary Goretti Richard. Asante kwa kuwa nasi na kwa heri kwa sasa.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza.